Kituo hiki cha afya cha Liganga kilipata jumla ya shilingi milioni 250 kutoka serikali kuu, fedha za tozo za miamala ya simu kwa ajili ya ujenzi wa jengo la OPD, maabara, kichomea taka na shimo la maji taka kwa kushirikiana na nguvu za wananchi kwa mchanganuo ufuatao. Nguvu za wananchi ni 650,000, serikali kuu milioni 250, wahisani 750,000, jumla ni shilingi milioni 251,400,000.
Tulikuwa tunaangalia ubora na maendeleo ya mradi. Pia tulikuwa tunakagua fedha iliyotumika na mradi ulipofikia. Yote haya ikiwa ni katika kuhakikisha fedha ya umma inayotolewa kwa ajili ya uendeshaji au ujenzi wa miradi mbalimbali zinatumika kwa ufasaha. Hivyo ndugu zangu Wanaliganga, Mwenge wa Uhuru umekagua jengo la OPD. Mwenge wa Uhuru kuna kasoro ndogo ndogo umeziangalia na tayari umeelekezwa watendaji nini cha kufanya. Ila pongezi sana kwa wananchi wa mtaa huu wa Liganga. Wananchi wa Liganga mmeonyesha jinsi gani mnajali afya zenu, ni jinsi gani mnahitaji mpate kituo cha afya katika maeneo yenu mnayoishi. Mkurugenzi mtendaji, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamia hilo, hakikisha kituo kinaisha kwa wakati. Kituo kinatakiwa kikamilike tarehe 20 mwezi wa 4. Hakikisheni kituo kinakamilika kwa wakati. Ni kweli maeneo ya kituo cha afya hakuna, ili wanaliganga wote wasio wanapata tena zile shida za kusafiri kwenda mbali mpaka Peramiho kufuata vituo, kufuata huduma za afya. Sambamba na hilo, TANESCO, watu wa maji, TANESCO fanyeni tathmini, kaeni na viongozi wote kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka wilaya, mjue ni namna gani vipi mtafanya kuhakikisha umeme unafika eneo hili. Sambamba na maji. Ndugu zangu watu wa maji, tafuteni namna, fanyeni namna, hakikisheni maji yanapatikana kwenye kituo hiki, kuhakikisha kituo chetu kinakuwa safi na huduma zinatolewa kwa ufasaha.